Kwa hiyo tukaita ni mwaka wa kuhama, ni mwaka wa kuhamishwa kutoka kwenye poverty. Umaskini nako ni kanyumba fulani hivi. Umaskini nayo ni ka familia fulani. That's why unaweza ukajaribu kuangalia kama ukoo mzima uko hoi hivi, kwa sababu ni kanyumba fulani. Sasa kuna kukombolewa na kuhamishwa. Unahama kabisa, unahama. Na tutashuhudia mambo makubwa sasa huu mwaka. Utaona watu wanahamishwa kutoka chini ya maji, kutoka chini ya mapepo, kutoka chini ya mizimu, kutoka chini ya hilizi, kutoka chini ya uchawi. Na hapo ndipo kutakuwa na mabadiliko. Israeli walikuwa wengi sana Misri, walizaliana wakaongezeka, lakini bado wako chini ya Farao. Mzee wa siku akasema hapana, lazima watu wachomolewe humu. Hakuna kitu walibakiza kule. Musa akaulizwa na Farao, ni kina nani watakaoenda? Kwa sababu kigezo ilikuwa ni kwenda kumtolea Mungu sadaka, ni kwenda.